Nchi yetu imepata ile tunaita visibility on major international economic platform. Na hii ni katika maeneo mawili kubwa. La kwanza, Mheshimiwa Rais alikuwa mmoja ya wazungumzaji wakubwa kwenye jukwaa la kimataifa la uchumi la St. Petersburg, SPIEF, na wote mliona. Hiyo peke yake, yani kupata nafasi ya kusimama kwenye lile jukwaa, jukwaa ambalo wababe wote muhimu wa kiuchumi duniani wapo. It has raised our international visibility in a very big way. Hilo ni eneo ambalo ni muhimu. Na hii SPIEF, wale wanaofahamu Davos, hii wakati mwingine inaitwa Russia's Davos, ile World Economic Forum ambayo inafanyika kila mwaka Davos, na mimi mwaka huu nilipata heshima ya kuhudhuria kwa uwezeshaji wa waziri wa mambo ya nje. Mheshimiwa Rais alinituma nikawakilisha nchi pale. Sasa hii ni Davos ya Urusi kama alivyoeleza Mheshimiwa. Ile Davos ya kawaida wanahudhuria participants around 3,000. Wamewahi kuwa wengi sana 4,000. Hii wanahudhuria kati ya 20,000 mpaka 24,000. 20,000 to 24,000. It is huge and it is massive. Kwa hiyo na nchi zile zile tu kama ilivyo Davos, nchi kati ya 130 mpaka 140 hivi zinahudhuria, zikileta viongozi wakubwa wa serikali, ma CEO wa makampuni ya maana ya kibiashara, mawaziri, maexpert mbalimbali, wawakilishi wa biashara. Kwa hiyo inakusanyisha watu wote muhimu. Kwa hiyo ni jukwaa muhimu sana ambalo linakuwepo pale, na yanayotokea pale ni mambo makubwa matatu. Kwanza ni hiyo plenary session ambayo viongozi wakubwa wanapata nafasi ya kuhutubia, na jukwaa hili mwenyeji siku zote amekuwa Rais Vladimir Putin mwenyewe anakuwa pale kama ambavyo mlimuona. La pili, kunakuwa na panel discussions. Panel Kiswahili chake ni jukwaa, yeah, panel discussion, yani mnajua nyinyi hapo. Kaa hapo hivi kama hivi, mjadala hivi, jukwaa la mjadala. Jopo la mjadala mnakusa. Sasa mimi nilihudhuria hiyo, kulikuwa na moja ya panel discussion inaitwa Russia Africa. Na mimi kwa uwezeshaji wa Mheshimiwa Waziri hapa nilihudhuria pale, nikaenda nikatoa, nikawemo katika wale wazungumzaji. Kwa hiyo ni tukio la pili. La tatu ni maonyesho kwenye pavilion. Sasa yote kupata nafasi hapo, yote haya ni kazi ngumu sana. Kwanza kiongozi wenu mkuu apata nafasi kwenye plenary session ni jambo gumu kubwa, alipata kiongozi wetu. Pili, kwenye panel discussion, yani wewe upate ualikwe, sio tu kuhudhuria, upate nafasi ya kwenda kukaa pale uwe ni mmoja wa wazungumzaji. Nataka niwahakikishie kwamba tulipata nafasi na mimi niliwakilisha. Na katika hilo pia sio tu kakae uzungumze jambo la maana. Na mimi nataka niwahakikishie nilizungumza mambo ya maana pale. Mna namna gani bwana?